Ebora msikilizaji, nikukaribishe kwenye hii simulizi tamu ya kuitwa Love of My Life LOML. Humu ndani unakutana na huyu kijana wa kuitwa Rondrick, kijana ambaye kwa hakika anapitia mambo mazito, mambo mazito. Yaani imagine ndo huyu Rondrick huyu ndo anakuwa Ankojay. I say huenda ningejifungia ndani mwaka mzima hata simulizi sileti. Bana, ni aibu. Ni aibu kwa ambayo anamkuta ndugu zanguni. Sasa bwana, katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Rondrick tayari ameshajua uchafu wote ambao mwanamke wake anaufanya. Sasa atachukua maamuzi gani? Na hapo ndipo tulipoishia katika sehemu iliyopita. Wengi tunatamani kujua kama mwanaume shababi atachukua maamuzi gani. Wewe fanya masiara didi. Yaani unakuja kugundua wewe kuna vitu mke wako hakupi, afu uko nje akienda anawapa bwana. Afu achilia hilo mbali. Wale watu wako wa karibu wote, MC wa kwenye shughuli, aliyesimamia ndoa yako, mpaka dokta, wote hao wamesha nani. Afu sasa mke wako mwenyewe anajisifia, anasema ngojeni nishushe hii mimba, nikishajifungua kuna vitu nitakupa mpaka utachanganyikiwa. Wewe unaweza ukajikuta hivi hivi unajinyonga. Unajua usione mtu anachukua maamuzi ya kujinyonga ukadhani ni mambo mepesi. Ndio kama haya mambo yenye mazito haya. Watu wanajinyonga ndugu yangu. Kuna ule msanii aliimba mapenzi yana wenyewe, unayempenda kampenda mwingine na mwingine anampenda mwingine. Yaani mapenzi yanaua. Hebu karibu tukapate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Langu jina naitwa Ankojay, mzigo mtamu kutoka kwake bidada Agatha, Queen of Stories. Karibu mzuri hivi hili. Yaani msikilizaji, nilikuwa nimechoka kusema ule kweli. Sasa nilichokifanya, nilijamishia kila kitu kwenye simu yangu. Na kisha nikafuta kile nilichokuwa nimekiona ambacho yeye hakukiona. Alafu mimi nikaondoka zangu chumbani. Lakini muda huo msikilizaji, kusema ule ukweli, nilikuwa nimechanganyikiwa. Ile natoka sasa hivi chumbani, namuona mke wangu huyo hapa. Aisee, nilizidi kuchukia. Mke wangu akaniita kwamba mme wangu, upo sawa kweli? Kwanza hapo nilishusha pumzi, nikamwambia sikiliza, narudi sasa hivi, narudi, natoka mara moja. Kweli nilitoka, sikusubiri hata maelekezo. Nilipokuwa niko njiani, kusema ule kweli uweze kuamini, nakiri mbele yako msikilizaji, nililia kama mtoto mdogo. Kila nilipokuwa nakumbuka zile message. Na uzuri ni kwamba nilikuwa nimejamishia, maana nilikuwa nimepiga screenshot kwenye simu ya mke wangu, nikawa nimejamishia kwenye simu yangu. Nikawa nasoma zile message. Yaani nasoma, unajua ile mtu unalia mpaka unacheka, yani unasoma hivi message. Yaani nilikuwa nalia mpaka kile kilio kikageuka nikawa nacheka. Ukinitazama hivi msikilizaji, nilikuwa kama chizi, nilikuwa kama mweu, nilikuwa kama mpumbavu. Yaani mtu nimeamua kujikana, nimpende, kumbe hastahili kupendwa. Nye, kuna watu ni wazuri kwa nje, lakini kwa ndani wameoza. Ndo mke wangu. Mke wangu na upole wake na ucheshi wake hafanani kabisa na matendo yake anayoyatenda. Mke wangu ameoza. Simu ya mke wangu ni chafu. Ni chafu mno. Roho inaniuma kusema ule ukweli. Roho inaniuma. Zile picha na MC wa ndoa yetu, jamani, mpaka ofisini wanadinyana. Mimi siku ya ndoa niko pale. MC anashuhurisha shughuli. Kumbe MC anaona mimi kama kituko tu kumbe. Sasa hii ndoa ya aina gani? Hii ni ndoa takatifu au ni ndoa takafujo? Msikilizaji, nilikuwa nalia kama mtoto. Nilijikaza pale, nikampigia simu huyo Max. Max aliniambia kwa upole tu, "Oa bro, na kazi bwana kanisani kaka. Ndo namalizia hapa, tutaonana baadaye labda." Mimi nikamuuliza kwa upole tu, kanisa gani kaka? Ni muhimu sana, nahitaji tuonane.
Alikuwa kwenye lile kanisa ambalo tulikuwa tumefungia ndoa. Nikamwambia kwa upole tu, nikamwambia sikiliza bro, nakuja ndugu yangu, tafadhali nisubiri, nakuja. Kwa mimi nikaendesha gari kwa kasi mno. Lakini hapo nilikuwa nalia, nilikuwa nina hasira, nikikumbuka namna ambavyo nimejitahidi kuokoa ndoa yangu. Nilifika kanisani pale, nikamwambia Max alifuate nilipo. Alipofika mimi niliingia kwenye gari. Alipoingia mimi nilikuwa nimeinama, yani nilikuwa nimeinamia hivi usukani, nimechanganyikiwa. Max akaniambia, kaka vipi, uko sawa kweli? Pale nikainua uso wangu vitaratibu. Uso ulikuwa umejaa machozi, uso umechoka, uso ulikuwa na maumivu. Na sio tu kupoteza, sikutaka kupoteza muda, nikamwambia Max, kwa nini unatembea na mke wangu? Kwa nini unalala na mke wangu? Unajua mke wa mtu ni sumu. Kwa hiyo nikamwona jamaa pale anatetemeka. Sijui hata nilifanyaje msikilizaji, lakini nilishindwa kujizuia, nilijikuta na mkaba kwa nguvu. Max alianza kutetemeka, akawa analia huku anasema tuzungumze bro, tuzungumze. Nisamee bwana, ni mke wako ndo alonitaka mimi, nisamee, nielewe mwanangu, nielewe, nisamee. Oh, nilizidi kulia kwa hasira. Nilizidi kulia kwa hasira. Nikamwambia nisikilize Max, wewe mimi nimekuajiri, wewe mimi ni mfanyakazi wangu, na kulisha wewe na familia yako, na kuona kama brother yangu, msimamizi wa ndoa yangu, kumbe wewe ufai mwanangu. Sasa nisikilize, mimi leo nitakuua. Na kuua wewe, alafu mimi pia nife. Wewe unalala na mke wangu? Tena unalala naye namna ambavyo mimi silali naye. Unamwingilia mke wangu kule kwenye matope kinyume kabisa na maumbile. Vyote hivyo kwa maana wewe unajiona kidume, sio maana yake? Kwamba wewe ni kidume kuliko mimi. Unamdinya mke wangu mwanangu, mtamu unamfaidi Mke wangu anakupa vitu ambavyo mimi hanipi mwanangu, si ndio maana yake? Kwamba wewe nani? I say msikilizaji, hapo Max alikuwa anahangaika mpaka mkojo unamtoka haja ndogo. Naweza nikasema ni kosa langu ambalo nililifanya, na hii ikawa ni pona pona yake. Sikuloki mlango wa gari. Yaani nilivyoingia pale sikubinya ile loki ya mlango kwamba milango yote kwenye gari ijiloki. Kwa zile purukushani pale akafanikiwa kufungua mlango. Bana akaangukia nje. Watu pale wakawa wanatushangaa. Kulikuwa kuna watu wachache walikuwa pale nje, watu wakawa wanatushangaa. Max pale pale akafanikiwa kukimbia. Nilibaki nalia kwa maumivu makali mno. Ndani ya moyo wangu nikawa nasema no, hapana. Inauma sana. Inauma. Inauma. Nakumbuka hiyo siku wanaume wawili walinichukua kwa upendo tu tukaingia kanisani. Na baada ya kuingia kanisani walinituliza, lakini sikuwa naweza kabisa kutulia. Nilizidi kulia kwa uchungu. Hapo nilikuwa nimepiga magoti msikilizaji. Nililia huku nikisema, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini mimi? Mungu, kwa nini? Hii ni ndoa ya namna gani? Mbona hii ni ndoa ya mateso? Mungu, kwa nini umenipa mimi hii ndoa? Kwa nini? Hapana bana. Hata kama ni usaliti, watu wanasaliti ndoa zao. Lakini mbona mke wangu kwenye kusaliti? Mungu, mbona hii adhabu? Aisee, nilikuwa nalia kwa uchungu. Nalia. Wakati nalia, nilisikia sauti nyuma yangu ya mwanamke akisali kwa utulivu sana. Na yakumbuka maneno ambayo yule mwanamke alikuwa anayasema. Alikuwa anasema, Mungu Baba, Babangu wa mbinguni, umenibariki kwa namna nyingi sana na nakushukuru sana. Ninatambua mipango yako juu ya maisha yangu. Mipango yako ni mikubwa na inapita uelewa wangu. Naomba uniongoze na uzidishe imani yangu kwako babangu. Ninaweka maisha yangu, imani yangu, kazi yangu, mtoto wangu na kesho yangu nisiyoijua mikononi mwako. Ulinivusha na yale, ninakuamini sana kwenye haya. Nina imani na wewe bila wasiwasi wala kusita. Ongoza maisha yangu Baba na wote walionizunguka. Adui zangu wasiniweze wala kunisogelea. Nifanye wa pekee na vile unavyotaka. Watu wakiniona mimi wakuone wewe Mungu wangu. Wewe ni kimbilio langu siku zote za maisha yangu. Kitu pekee sikijutii kwenye maisha yangu ni kukufahamu wewe. Nakupenda sana Mungu wangu wa mbinguni. Nakupenda. Hapo msikilizaji, kumbukeni niko kanisani na hayo maombi ndo nilikuwa namsikia mtu ambaye yuko nyuma yangu. Ilikuwa ni sauti ya kike. Nilivutiwa sana na haya maombi.
Kwanza huyu binti alikuwa anaomba kwa utulivu, wakati mimi hapo nilikuwa nalia na payuka nalalamika kwamba Mungu kwa nini umeniacha? Mungu kwa nini unanitesa? Mungu kwa nini hivi na hivi? Nalalamika. Sasa hapo nikajua huyu anayeomba huko nyuma ni binti moja hivi anaitwa Zabi. Sasa nikajua labda huyu atakuwa ni Zabi, maana Zabi namjua. Kwa taratibu nikasema nigeuke ni nani? Kwa nikageuza kichwa changu. Oya, nilikutana uso kwa uso na huyu binti mzuri sana. Binti ambaye nilikuwa napambana kumwota akilini. Binti ambaye nilikuwa najaribu kusema nimsahau, nimpende mke wangu, lakini nikawa nashindwa. Binti ambaye nilikuwa najitahidi kusema ya kwamba nikae naye mbali ili kuijenga ndoa yangu, ndiye ambaye alikuwa anaomba yuko nyuma yangu. Yule binti alikuwa amefumba macho yake, machozi hivi yanatoka, lakini yeye alikuwa anatabasamu tu. Unajua yule mtu ambaye anaomba huku machozi yanamtoka lakini anatabasamu. Mara nikaona amefumbua macho yake yule binti, anatazama hivi mbele. Kumbukeni mimi ndo nilikuwa mbele yake, afu nilikuwa nimegeuka nyuma namtazama yeye. Kwa alipofumbua macho kutazama mbele, tukajikuta wote tunatazamana macho kwa macho, mimi na yeye. Nyie, nilijikuta na tabasamu, nikamtazama, nikamsalimia kwa lugha ya kanisani, sauti ya maumivu sana. Nikamwambia Mungu ni mwema. Na yeye kwa sauti ya utulivu huku akitabasamu akasema kila wakati. Yaani kwamba Mungu ni mwema kila wakati. Pale pale nikajikuta nafuta machozi yangu kwanza. Yule binti anaendelea kunitazama. Akasema watu ni watu, hata wafanye nini. Inachukua muda sana kukutana na binadamu. Pole sana na pia hongera kwa kuwa upo sehemu sahihi. Nye kwanza nilitabasamu, alafu yeye akawa anainuka. Lakini sasa ile inuka yake alikuwa anapapasa hivi anatafuta fimbo. Nilishangaa, nikajiuliza kwamba ina maana huyu binti ni kipofu? Mungu wangu, ilibidi nimsaidie pale kumpatia ile fimbo. Nikamuuliza, nikamwambia samani, naweza kukusaidia? Usijali, ninaweza. Pale alianza kuinua miguu, anatafuta njia. Sasa kulikuwa kuna viti viti, huwezi kuamini msikilizaji, nilijikuta naamka ili nimsaidie. Yule binti alitabasamu akasema nashukuru sana. Kwa sababu mimi kwanza nilishusha pumzi. Nilijikuta nasema samahani dadangu, mimi naitwa Londrick. Niliwahi kukuona kabla na natamani nizungumze na wewe tafadhali. Tunaweza tukafahamiana dadangu. Yule dada alikaa kimya kwa muda na kisha alikuwa kama vile ananitazama, ila ukweli ni kuwa yule binti alikuwa hata haoni. Macho yake yapo kama vile anaona vile, na ni mzuri, ana macho mazuri. Akanambia kwa upole, akanambia mimi naitwa Pina. Sina muda kwa sasa. Naishi mbali kidogo. Inatakiwa niondoke. Sasa anaongea hivyo huku akawa anafanyaje? Anaondoka. Oya, nilishindwa kujizuia na hata sijui ni kwa nini. Nilimshika mkono wake yule binti kwa upole, kwa huruma kabisa. Nilimshika. Kuna watu wanakujaga kwenye maisha yetu nyie kama majini ya ese. Ila Gabriela yule alikuja kwenye maisha yangu kama shetani, mimi nawaambieni. Nikamwambia usiniache hapa Pina, nakuomba. Nahitaji muda wa kuzungumza na wewe, walau nijisikie uwepesi moyoni mwangu. Walau nikwambie kila kitu, nahisi nitakuwa niko sawa. Mimi nitakupeleka popote pale unapopataka Pina. Pina, unaweza ukabaki na mimi kwa muda hata kidogo tu, hata kidogo, nakuomba, niko chini ya miguu yako, nakuomba sana. Nyie, nilimwona huyu binti macho yake huyu msichana yalikuwa yamejaa hisia za maumivu. Sasa yeye haoni, ila mimi naona. Kwa mimi namtazama, na vile na mimi nina maumivu makali mno moyoni mwangu, hata kueleza haya maumivu ni ngumu mno. Huyu msichana alipiga hatua chache kunisogelea, alafu aliinua mkono wake mmoja akaanza kunipapasa hivi usoni. Alinipapasa akanipapasa, namna ambayo mimi vile ananigusa nilikuwa najisikia amani sana. Alafu akanikumbatia. Sijui nikwambiaje msikilizaji uweze kunielewa. Sikuwahi kuhisi ile kumbato, sikuwahi kujua ya kuwa kwenye haya maisha yangu siku moja kumbato tu kutoka kwa msichana aina ya Pina litakuwa ni dawa kwangu. Mimi nimetoka kwenye familia ya kishua, familia nzuri. Mimi nyumbani kwetu kila kitu tunakitatua kwa pesa. I say, kumbe kuna mambo pesa haiwezi kufanya. Pesa haiwezi kukupa furaha kama hauna amani.
Nilijikuta tu nasema kwa upole, nikamwambia nashukuru sana Pina. Nashukuru sana. Nikamwambia Pina, mimi ni mwanaume. Tena ni mwanaume ambaye ukiniona unasema kabisa kaka yule ni mtu makini sana. Hana masiara, muda wote yuko serious. Muda mwingi yuko makini sana, lakini wakati huu nyie, hivi nikiwaambia kwamba chozi lilikuwa linanitoka afu sijui sababu ya chozi kutoka, nilikuwa naumia. Nilikuwa sijisikii vizuri tena. Sikuweza kuyazuia machozi yangu, yalikuwa yanatoka kwenye moyo wangu. Yaani machozi yanatoka kwenye moyo wangu uliojaa huruma ya kutosha. Pina aliniachia, ingawaje mimi nilikuwa natamani ili kumbato lake liendelee kukaa mwilini mwangu, liendelee tena na tena. Nilimshika pale mkono, yeye uso wake ulikuwa uko usoni kwangu tu, na akaniambia pole sana Londrick. Nimewahi kuwa kwenye hali kama ya kwako. Nimewahi kujisikia hivyo hivyo unavyojisikia wewe, lakini sasa niko hapa, ninatabasamu, lakini pia ninayo amani. Nyie mjue kwanza nilimtazama mara pale nikasikia mlio wa simu ndogo hizi za Nokia za tochi. Nikaona pale anajipapasa kwenye kiuno chake na kisha akapokea ile simu. Akasema halo. Upande wa pili sijui alizungumza nini, lakini huyu binti akawa anasema usijali kabisa bibi, niko salama. Nitarudi muda sio mrefu. Nimekutana na rafiki yangu ananihitaji, nikizungumza naye nitarudi hapo haraka. Naomba unisamehe sana bibi yangu mrembo kuliko mabibi wote duniani. I say, yaani kwanza nilijikuta na tabasamu, yani kwanza huyu binti jinsi anavyoongea ni anaongea kwa upole kweli kweli. Yaani kwanza anatoa tabasamu la kutosha, na vile amesema ya kwamba amekutana na rafiki yake anahitaji kumsikiliza. Alafu sasa huyu binti alipomaliza, yeye alikuwa anatabasamu tu bado. Sasa huyu nani huyu? Huyu binti alipomaliza kuzungumza na bibi yake, mimi nilimshika mkono na hakubisha. Taratibu tulianza kutoka pale, nikawa namuongoza. Kumbukeni huyu binti haoni. Nikaanza kumuongoza, nikamuongoza, nikamuongoza mpaka kwenye gari yangu. Nikamfungulia pale mlango wa gari, nikamsaidia pale kuingia ndani ya gari, na kisha mimi nikazunguka upande wa pili sasa kwenye usukani, nikaingia kwenye gari. Nilimsaidia huyu msichana. Huyu msichana ni mzuri nye. Nikamsaidia pale kumfunga mkanda kwenye ile siti, na kisha akaniambia hivi, Londrick, nimekuamini. Unajua mimi nilijikuta na tabasamu. Nikamwambia na kuahidi sitakufanya jambo lolote lile baya, na ninashukuru sana kwa kuniamini. Mazingira ni haya haya, hakuna kuondoka hapa, tafadhali usiwashe gari ukaondoka. Okay, ni sawa, hakuna shida kabisa katika hilo. Hapo nilisogeza tu gari ili likae sehemu nzuri, maana Mungu peke yake ndiye anayejua namna gani mimi nimefika hapa. Na kisha nikalisimamisha ile gari. Nikawa tu namtazama huyu mrembo usoni. Alafu yeye alikuwa amenyamaza tu kimya. Akaniuliza, Londrick, kwa hiyo hautaongea, utabaki tu unanitazama? He? Mimi nilishtuka nikajiuliza kwamba ina maana ananiona huyu binti ama ni vipi? Lakini yeye alitabasamu, akasema kwa unyonge sana, akasema ni mwaka karibia sasa wa 4. Mimi sioni. Lakini nashukuru Mungu nina hisia kali sana ndani ya moyo wangu. Nina uwezo wa kufanya vitu vingi kama mtu anayeona. Tafadhali, unaweza kuniambia una shida gani? Maana uliniambia kwamba unahitaji kuzungumza na mimi. Ni mara chache sana kwenye maisha yangu kuona mwanaume akilia kama ambavyo umelia leo kanisani. Je, kuna kitu kibaya kimekutokea? Ni huyu binti ananichanganya mjue. Kwanza unajua hapo kwanza msikilizaji nilinyamaza tu. Machozi ndio yalikuwa yakinitoka, alafu yeye akaendelea kusema, Londrick, upo kimya Na wewe ndo ulisema kwamba nibaki, unahitaji mtu wa kuzungumza naye. Ni mimi hapa, unaweza ukazungumza. Aise Pina, nisamehe sana. Nisamehe sana kwanza kwa usumbufu wangu. Lakini kusema ule ukweli wa Mungu, sijui hata pale kanisani nimefika vipi. Na sijui sasa ningekuwa nimekamatwa kwa kesi ya kuua, sijui. Yaani najiona kabisa kwamba saa hizi ningekuwa nimeshakamatwa kwa kesi ya kuua. Kiukweli sikuweza kujizuia kabisa. Nilitaka kumuua yule mwanaume mpumbavu na mshenzi. Mungu wangu. Mungu wangu. Msikilizaji, wakati haya yote nayaongea, Pina alikuwa ni mwanamke mwenye huruma sana. Yaani ukizungumza kitu, uso wake unakuwa unakuonesha kabisa kwamba hapa naye anaumia. Yaani kwamba hapa naye anajisikia vibaya na hapa ni kwamba anateseka na wewe. Huyu binti ana utulivu sana. Hakuna raha uwe unamtongoza mwanamke ama uwe unaongea na mwanamke alafu yule mwanamke atulie kwa utulivu, awe anakusikiliza na kuna muda awe anakusikitikia maybe kwa kile ambacho unakuwa unamueleza. Inatia sana hamasa. Lakini sio unazungumza na mwanamke na yeye anakujibu. Mtu unamwambia sikiliza bwana, mimi nimetokea kukupenda na kuhitaji. Kwa hiyo nakuhitaji tena. Nyi wanaume wote mbwa. Hivi ni sasa mtu unakuwa hata unashindwa hata kujieleza. Kiza katendwa huko sijui na nani, sijui Rashidi, sijui nani, anakuja. Wanawake mjifunze. Mjifunze kwa huyu Pina. Binti alikuwa ni mtulivu sana. Yaani nilivyokuwa namuelezea na yeye, japokuwa hanioni, lakini macho yake yako hivi, akikutazama hivi unaweza ukahisi kwamba anakuona, kumbe maskini ya Mungu haoni. Binti ana utulivu, yaani mtu unazungumza mpaka unajisikia raha, anakupa nafasi uzungumze. Nilipomaliza kuongea, akaniambia kwa upole sana. Akaniambia, Rondrick, maumivu yanaweza kukufanya ukafanya jambo ambalo kwenye maisha uliwahi kuwaza kwamba ni wanyama peke yao ndio wanaweza wakafanya hilo jambo. Londrick, maumivu hubadilisha tabia za watu. Najaribu kukuelewa, lakini sidhani kama huu ni wakati mzuri unaweza kunielezea na nikakuelewa. Kitu pekee ambacho naweza kukuambia, unatakiwa uweze kutulia, alafu kisha ndo uniambie sasa nini kilichoweza kukutokea. Hapo kwanza nilifuta machozi, msikilizaji. Unajua vile sijawahi hata kusema kwa mtu yoyote kuhusu mambo ya mke wangu. Ni mara ya kwanza nilikuwa najisikia kufunguka kwa huyu mrembo Pina. Narudia tena, kwa mara ya kwanza nilikuwa najisikia kufunguka, yani nimwambie kwamba bwana Pina, mimi napitia hili na hili na hili kwenye ndoa yangu. Hapo ndipo nilipoanza kumwelezea namna jinsi ilivyokuwa, na nilimwelezea hatua kwa hatua, kasoro upande wake tu. Sikumwambia kwamba bwana Pina, sikiliza, mimi mara ya kwanza nakuona mimi mwenzio ulinivuruga akili. Hilo sikumwambia. Na sikumwambia kama nilikuwa namuwaza na namfikiria kwamba nitamuona vipi. Hilo sikumwambia. Yaani kwamba yeye ndo alikuwa na udrive moyo wangu, hilo sikumueleza. Ila nilimuelezea namna ambavyo nilikuwa namchukia mke wangu, na namna vile ambavyo nilianza kumpenda mke wangu na tabia zake hizo hizo ambazo nilikuwa nazichukia, na mpaka vitu vyake nikaanza kuvipenda, na namna vile tukio la ajabu alilonifanyia mwanamke wangu, mpaka tulivyomaliza, mpaka mambo ya hospitalini na hata yani yote nikamweleza Pina, sikumficha. Nikaendelea kumwambia hapo sasa, maskini ya Mungu, mimi chozi lilikuwa linanitoka. Sasa mimi mpaka kama namlaumu vile Pina. Nikamwambia Pina, yule ni mwanamke wangu, anawezaje kunifanyia hivi? Mpaka kwa msimamizi wa ndoa, mtu ambaye alitakiwa kuwa ndo mshauri wangu, muda huu mimi niwe kwake aniambie nini cha kufanya, yeye ndiye aliyekuwa anaharibu ndoa yangu. Mtu ambaye ni mtu wa karibu na mimi kazini, kumbe anamfahamu mke wangu zaidi yangu. Pina, mke wangu anafanya naye vitu vya ajabu, siwezi hata kusema ni nini. Nashindwa kukubali kwamba ndoa yangu haikuwa hata na jambo la maana. Unawezaje siku yako ya ndoa yako MC anakuwa ni mwanaume tena ambayo umewahi kuwa naye au upo naye, yani hata aibu unakosa mbele ya mumeo kweli na familia yako. Yani kwa maneno Pina, mimi naumia sana, maumivu yamenijaa hapa kifuani mwangu, nyongo chungu, nyongo inachemka kifuani mwangu.
Nyongo inachemka, inasababisha sumu ya maumivu kusambaa kila eneo la mwili wangu. Naumia kila sehemu. Kila sehemu Pina mwili wangu inaniuma kwa aliyonitendea mwanamke wangu. Hapo msikilizaji, sijamwongelea dokta na sijui hata wametongozana muda gani, lakini wamefanya kila kitu. Na kila mwanaume ambaye amelala na mwanamke wangu anaongelea namna alivyokuwa mtamu kitandani, alivyofundi. Kila mwanaume anasifia joto la mtaloni kwa mke wangu. Naumia sana, unajua naumia. Na zile picha nikiziona, zile message zao za ajabu ajabu, maskini ya Mungu, yani nilikuwa nashindwa hata kuelewa msikilizaji. Na hapo mkumbuke sijakagua simu yote kwa sababu nimeshindwa kuikagua simu yote. Yaani kuna muda unawaza kwamba huyu ndo mwanamke mimi niliyemuoa. Yaani mwanamke wangu hata huko jehanamu hafai. Ni kama vile atengenezewe sehemu yake ya kulipia makosa yake ambayo itakuwa ni ya moto mkali zaidi kuliko hata wa jehanamu. Nikamwambia Pina, unajua kitu kibaya zaidi, mimi nilikuwa nimekubali mimi kwamba mimi ni baba. Mimi ni baba mtarajiwa, lakini kwa kile nilichokiona naamini kabisa yule mtoto ambaye kwa kile nilichokiona mtoto yule ambaye alifanya nimuone yeye, sijui hata nikwambiaje Pina uweze kunielewa. Yaani mpaka naona sasa kama yule mtoto sio kwangu. Na kama ana maelezo kuhusu hili, basi mtoto mmoja ana baba wengi sana. Wengi sana. Mimi nilikuwa najua kwamba ile mimba ya mke wangu ni mtoto wangu. Lakini kwa mazingzong haya niliyoyaona kwa mwanamke wangu, nina 90% kusema yule mimi mtoto sio kwangu. Pina, mimi ninaumia. Natamani uone vile ambavyo mimi naumia. Natamani uone vile ambavyo mimi nateseka. Natamani uone vile ambavyo mimi sikuwa nataka kumwoa yule mwanamke, ila ilinibidi sasa kumwoa. Kumbe ndoa yenyewe ndio inakuja inaniliza namna hii Pina. Na ukimwona hivi mwanamke wangu, mwanamke mzuri, mashallah, shepu shepu, umbo umbo, hana shida na pesa. Ukimwona hivi unaweza kusema ni mtakatifu. Ukimwona hivi mwanamke wangu unaweza kusema kwamba ananipenda sana. Kila muda utasikia mume wangu, mume wangu, mume wangu. Kumbe ni mchawi wa kuanga mchana kweupe. Ananiita mimi majina mazuri, honey, dear, sweetheart. Kumbe akitoka huko nje wanakula kisamvu. Mimi ananipa tu kitumbua. Nani kamfundisha hayo mambo ya kugawa? Mke wangu ukimwona hivi unasema huyu ndo mke. Hivi Pina, kwa nini mimi mke wangu ananifanya hivi? Kwa nini mwanamke wangu mimi hatosheki? Kwa nini mwanamke wangu anashindwa hata kuniheshimu mimi? Why? Mungu Mbona wenzangu wanapata wake, mimi napata magubegube? Naumia mimi. Pina, mimi nateseka. Pina, ukiona mwanaume analia basi ujue kuna jambo. Mimi naumia. Mwanamke wangu ananidinyia. Na kudinyiwa mwanamke kawaida. Lakini wote wanamdinyia. Ne. Aisee msikilizaji, nilijikuta nalia kama vile mtoto mdogo mbele ya Pina. Sijawahi kuongea na mtu huyu mimi. Pina mimi simjui. Nimewahi kumuona tu hapa kanisani. Lakini ndo nimejisikia kuongea naye haya yanayonisumbua moyoni mwangu. Na nilimweleza, sikumficha. Na kusema ule ukweli msikilizaji, nililia sana. Wakati nalia, Pina alikuwa yuko kimya tu. Alikuwa amefumba macho yake na alikuwa anatokwa na machozi, maskini ya Mungu. Nilikuwa namtizama. Hapo mimi machozi yananitoka.
Alafu nikamwita kwa upole, nikamwambia Pina. Hapo Pina alitabasamu. Kisha akaniambia, Londrick, umepata nafasi ya kulia. Unatakiwa ulie. Ila Ricky, wapo watu wana maumivu. Wapo watu wanateseka. Wapo wanaopitia magumu kuliko hata wewe. Lakini kitu kibaya zaidi ni kwamba wana lundo la maumivu kifuani mwao. Wana lundo la maumivu ndani yao, hawapati nafasi ya kulia. Na kila anapotaka kulia machozi yanagoma, kwa sababu anakuwa anatakiwa ainuke, apambane ili tu kesho yake aamke tena. Kwa sababu akiendelea kulia anapoteza muda. Kwa hiyo wewe umepata nafasi ya kulia, lia. Nyinyi wanaume vichwani mna mambo mengi sana, mnashindwa hata kulia. Kwa hiyo wewe una bahati. Una bahati sana kwamba unaweza ukalia na ukashusha kwa kiasi mzigo wa maumivu ndani ya kifua chako. Nakuelewa sana na nakuelewa. Lia.
Najua nilimtazama huyu binti, machozi yalikuwa yananitoka, maskini ya Mungu. Huyu mrembo wangu kipofu nyie alinikumbatia tena tena kwa upendo na mikono yote miwili. Alinishika kwa upendo na kisha akanilaza kwenye kifua chake. Nililia sana. Nililia kwa muda na hata nikawa pia napumua kwa nguvu kusema ule kweli. Na Pina ni msichana ambaye ni mstaarabu sana. Akaniambia, tafadhali tulia. Tulia tafadhali Ricky, nakuomba utulie. Hapo nilimshika mikono yake. Aisee, binti alikuwa na mikono milaini na kwa upendo nikamkumbatia, nikamwambia nashukuru sana Pina. Sikujua kama ipo mimi siku nitakuja kukuona tena leo hii. Sikujua kama nitakuona. Sikujua kama nitapata nafasi ya kuja kuzungumza na wewe hivi.
Ulisema kwamba umewahi kuniona kabla, si ndio?
Ndio, tena hapa hapa kanisani. Lakini sikukuona tena tangu ile siku.
Ina maana ulikuwa unanitafuta? Kwa nini ulikuwa unanitafuta?
Kiukweli sijui kwa nini nilikuwa nakutafuta. Ila nilikuwa natamani sana kuzungumza na wewe. Na siamini leo hii kama nimeweza kuzungumza na wewe pia, na siamini.
Ricky, unakumbuka ndani nilisema nini?
Sikumbuki, samahani, labda unikumbushe tafadhali.
Nilisema ya kwamba mtu ni mtu tu. Siku zote atakuwa hivyo. Huchukua muda sana mtu huyu kuwa binadamu. Unajua Ricky, kuna watu wanafanya mambo kwa sababu tu wameamua kufanya. Ndiyo. Na hiyo ndo aina ya maisha ambayo wao wameamua kujichagulia. Wanajisikia kupata amani na kufurahia wakifanya hivyo. Ni hulka zao. Kwa kamwe huwezi kubadili au kuzuia. Ndivyo alivyo. Na wengine ni maumivu yamebadilisha tabia zao na kuona kama kila kitu ni sawa tu kwenye maisha yao. Lakini kubwa zaidi, watu wengi sana hawana Mungu ndani yao. Kumkosa Mungu ndani yako, hata ile hofu ya Mungu kwenye maisha ni mzigo mkubwa sana. Utafanya mambo ya kutisha na utaona ni kawaida kabisa, na wala hutomwelewa mtu yeyote yule akikushauri kwamba unachokifanya ni kitu kibaya. Sitaki nikusumbue na maneno mengi sana Ricky kwa siku ya leo. Lakini unatakiwa kunyamaza, unatakiwa kujikaza. Wewe ni mwanaume na ile ni nyumba yako. Londrick, pale ni nyumbani kwako na huwezi kubadilisha kuwa yule ni mke wako. Lazima mtakaa pamoja, lazima mtazungumza. Kitu pekee unachotakiwa kuweza kujua ni kitu gani unafanya. Familia zetu zitasema nini? Kumbuka ile ni ndoa Londrick, ni ndoa. Sio kitu tu ambacho utajiamulia wewe peke yako ndani ya moyo wako, no. Hiyo haifai. Hiyo unayoona, mimi nikwambie tu kitu kimoja. Wapo watu wengi tu mpaka huko serikalini. Kila mtu hapo huenda hatamani nyie mtengane. Kwa pindi unapochukua maamuzi, usichukue maamuzi kwa hasira.
Na kuomba unisikie. Binadamu sisi huwa tunajikita sana kwenye kuomba jambo fulani tu kwa Mungu, na tunasahau ya kuwa hata haya magumu pia Mungu ameyaruhusu, kwa sababu upo ushindi mbele yako, na ili ufike kwenye huo ushindi hakuna namna ya kukwepa. Mshukuru Mungu kwa yote aliyokutendea, kwa biashara yako, kwa familia yako, kwa maisha yako, kwa mke wako, kwa marafiki, kwa nyumba, kwa gari, kwa kila kitu kinachozunguka. Na umwambie Mungu akupe hekima kama Suleiman. Kupitia hekima utayaweza yote kazini, utayaweza yote nyumbani na popote pale. Mungu hashindwi na lolote. Neno la faraja nitakupa ili upate nguvu ya kuvuka hapa. Neno ambalo hata mimi binafsi limenifikisha hapa nilipo ni Wafilipi 4 mstari wa 13 unaosema, naweza kufanya mambo yote katika yeye anipaye nguvu. Mungu peke yake ndiye anayeweza kukufanya ukashinda hiyo vita yako, ukaona hili ni jepesi na ukafanya maamuzi ya busara na yenye amani kwenye maisha yako. Alafu pia kuna Zaburi 23 mstari wa 4 unaosema, nijapopita katika bonde la giza kuu la kifo, sitaogopa hatari yoyote, maana wewe e Mwenyezi Mungu u pamoja nami, gongo lako na fimbo vyako vyote vyanilinda. Rondrick, unaonekana ni mkaka mzuri. Usikubali hasira yako ikutenge na Mungu. Jizuie, ongea na Mungu, kuwa mpole, jitie nguvu, kuwa imara. Sikiliza ndani yako wewe kwamba unataka nini. Hizi mambo za kugombana hizi, kutaka kuua, utaishia pabaya. Huna sababu ya kuhangaika na yeyote. Mwachie Mungu, atahangaika nao. Tulizana. Tulizana na ufanye mambo kwa usahihi. Mwisho wa siku utaonekana wewe ndio una shida ndani ya ndoa yako na kumbe sio wewe. Jikaze kiume, pambana na mke wako, yeye ndiye shida. Hakuna mwanamke mwenye upendo na mume wake atafanya hayo anayoyafanya mwanamke wako. Mpe sikio, labda anayo sababu ya hayo, japo sijui kama kuna sababu ya kuhalalisha haya. Lakini sitamani ufanye kitu kibaya, kiukweli sitamani kitu ambacho kitakudhuru wewe au mtu mwingine. Unaweza, wewe ni mtu mzuri Rondrick. Tafuta muda peke yako, tafakari, fikiria, na mwisho wa siku utapata majibu nini unachotakiwa kufanya. Na kuomba tafadhali.
I say, hapo mimi nilikuwa namsikiliza kwa utulivu namna ambavyo alikuwa anazungumza huyu binti. Yaani ulikuwa unatamani yani kama vile aendelee tu kuzungumza. Unajua kuna watu wanaongea kwa upole na upendo mwingi mno kiasi kwamba kuna muda unaacha hata kusikiliza vitu anaongea, unaanza kumtazama tu usoni. Huyu binti alikuwa na upendo mwingi sana, alikuwa na upole wa kutosha na ni mtu mwenye utulivu sana kusema ule kweli. Kwanza alinitazama na kisha akasema,
Rondrick, natakiwa kuondoka sasa.
Pina, naweza nikakukumbatia tena? Nye alitabasamu na mimi nikatabasamu tena kwa upendo na kisha nikamwambia nashukuru sana. Asante sana Pina, na Mungu akubariki sana. Unajua mara baada ya kuzungumza na wewe, walau nina amani na utulivu kiasi ndani moyo wangu. Na nakuahidi sitafanya kitu kibaya. Nakuahidi, I promise you.
Mungu akuongoze, jiweke karibu na Mungu. Atakupa sababu 10,000 za kuwa na furaha, hata mambo ikiwa ni magumu zaidi. Jua tu kwamba Mungu yuko hapo, kuna mahali anataka ufike. Wewe ishi tu.
Unajua kwanza nilitabasamu, naye alitabasamu, akaniambia naweza kushuka sasa eh? Nikamwambia nashukuru sana, naweza kukupeleka, naomba tu usikatae na kuomba nikupeleke. Hapo alifikiria kwa muda huyu binti na kisha akasema ni sawa, hakuna shida. Hapo akanielekeza anapoishi. Palikuwa pana umbali kiasi na nikamuuliza, ina maana kwamba huwa unatoka huku? Kwani huku hakuna kanisa?
Pina alitabasamu akasema lipo kanisa, lakini hata mimi sijui ni kwa nini napenda tu kuja kwenye kanisa la kule mbali. Nafurahia zaidi mahali hapo kwa sababu labda ninayo hadithi nzuri kuhusu mahali hapo. Natamani kusikia. Hapana, sio rahisi. Jamani, nilijikuta na tabasamu na kisha nikasema hata mimi pia, unajua natoka mbali sana kuja kanisani huku. Na hata mimi sijui ni kwa nini nakuja kanisa la huku. Basi hapo tukajikuta tunacheka tu, kisha nikawa naendelea na hii safari. Nikamuuliza, kwa hiyo hapa sehemu gani sasa? Pina alitabasamu akanielezea hiyo sehemu, alafu akasema ukifika hiyo kona ndani kidogo, huko ndani kunaitwa Nigeria. He? Nikashangaa, nikamwambia Nigeria? Akasema kuna uchawi huko. Kwanza nikajikuta mpaka nacheka. Nikamwambia unajua wewe una masiara sana. Yeye hapo Pina naye akacheka kidogo akasema ndio hivyo. Kuna huyo dada sasa ana mume wake yupo huko. Lakini huyo dada ni mwingi sana wa habari. Basi mume wake huwa anapata maneno kuhusu mke wake. Akienda kumuuliza mke wake anabisha. So unajua mapenzi jinsi yalivyo. Basi nakwambia mambo yakawa mengi, mdada wa watu akaona ya nini mie. Si akafanya yake. Yule bwana asikii, kawa kizii kabisa, anamsikia mke wake tu. Wengine mkimwongelesha mtakesha, ila kwa mkewe anasikia vizuri kabisa. Sasa hapo utashindwa kuita huko Nigeria. Sasa nilijikuta nacheka nikasema da Pina, kumbe una vituko namna hiyo. Unajua nimecheka sana, umenifurahisha sana. Pina akawa ameshikilia fimbo yake, maskini ya Mungu, anacheka mwenyewe. Akasema mambo ya Nigeria hayo ndani ya Kinondoni. Nilicheka sana. Nilicheka, unajua hata nilisahau kwamba nina huzuni. Lakini yeye tu alinyamaza tu kimya, kwa tukaendelea na safari mpaka huko kwao, ni ndani ndani kabisa. Sasa nikawa nawaza kwamba huyu huko anatoka vipi? Tulifika hapo aliponielekeza. Akaniambia nashukuru sana. Bila shaka nimefika salama. Mimi nilitabasamu nikamwambia sasa hapa kwenu ni wapi? Nifungulie mlango wa gari. Mimi hapo nikashuka, nikafungule mlango na kisha niliona mtoto anakimbia. Kuna mtoto hivi alikuwa anamkimbilia Pina. Alikuwa ni mtoto mdogo tu wa miaka kama 4 au 5 hivi. Lakini ukiona mavazi yule mtoto, namna jinsi alivyokuwa amechafuka, unaona kabisa wanaishi maisha magumu. Nilitamani nisaidie ila sasa sikuwa na namna. Mtoto alikuwa na furaha, akawa niita mama, mama. Wakawa wamekumbatiana pale. Na kisha Pina akamuuliza yule mtoto, bibi yako yuko wapi? Yule mtoto akasema bibi ameenda mashineni hajarudi. Pina akasema oh, amechelewa sana. Haya, kanisubiri nakuja. Yule mtoto akaondoka pale. Mimi nikawa namtazama. Nikaitazama ile nyumba namna jinsi ilivyo. Sijui hata mvua kama ikinyesha inakuwaje. Ni nyumba chakavu imechoka kweli kweli. Na Pina akaniambia, Ricky, asante kwa kunifikisha hapa. Na kuombea heri kwa maisha yako. Tafadhali nakuomba sana Ricky, ukae mbali na mimi. Kaa mbali na mimi kwa sababu sihitaji rafiki haswa haswa ambaye ni mume wa mtu. Hapo kidogo mimi nilishtuka. Nikamwambia Pina, no, hebu nisikilize. Hutakiwi kunifanyia hivyo tafadhali, nakuomba sana. Uwe na usiku mwema Rick. Mungu atakusaidia na kila kitu kitakwenda sawa. Niahidi tu ya kwamba utazingatia niliyoyasema. Hapo mimi nilimtazama huyu binti nikamwambia nakuahidi, lakini sasa wakati naongea yeye hakutaka hata kunijibu, alianza kuondoka zake. Mimi nilibaki pale namtizama tu. Nikawa namuita Pina. Pina, tafadhali. Lakini Pina hakutaka hata kunisikiliza. Nilijikuta napata huzuni, tena huzuni kabisa ndani ya moyo wangu. Kwa nini Pina hataki tena kuniona? Ni kwa nini? Kiukweli nilijisikia vibaya sana. Sasa nikiwa nimesimama natazama vile anaenda, akamchukua pale mtoto wake kwa upendo akawa anaingia ndani. Roho iliniuma sana. Alinitazama tu. Sasa sijui aliniona au ni nini, maana alikuwa amenigeukia mimi. Mimi nikaita tena kwa huruma, Pina, nakuomba. Lakini Pina ndo kwanza aliingia ndani. Ninakumbuka hapo niliingia ndani ya gari mara baada ya kusikia kama simu yangu inaita. Ilikuwa inaita sana. Kwa nikaenda ndani ya gari kwa sababu simu nilikuwa nimeacha ndani ya gari. Nilipokuja kutazama alikuwa ni mke wangu. Simu ilikuwa ina missed calls za kutosha. Jamani nilichukia. Yaani hata kuona tu jina pale eti la wife, nilikuwa naumia vibaya mno.
Baada ya hapo nikatoa sauti simu yangu kwanza, nikaiweka silent sasa. Wakati nataka kuondoa lile gari, nikaona pale kwa siti alipokuwa amekaa Pina kulikuwa kuna simu ndogo ambayo imechoka. Nilitazama ile simu alafu nikasema Pina. Sasa wakati nataka kushuka nayo ile simu nikapata wazo. Nijipigie nipate namba ya Pina haraka, nikafanya hivyo. Na haikuwa na salio, aise hapo ndo nilipochoka. Ilibidi sasa nibonyeze kwa simu yake ili kujua namba yake. Haraka haraka hapa nikabonyeza, nikachukua ile namba yake nikaitunza kwangu, yaani nikaisave kwenye simu yangu. Na kisha nikashusha pale pumzi, nikashuka kwenye gari, nikatembea kuifuata ile nyumba. Na baada ya hapo nilibisha pale hodi, nikasema Pina, tafadhali nakuomba mara moja. Ukapita muda kama dakika 2 hivi mpaka 5, Pina ndo akatoka. Hakuwa na furaha kabisa. Kwanza macho yake yalikuwa kama vile ametoka kulia. Unajua mpaka ikafika stage ikabidi nimuulize kwamba Pina, samahani, ulikuwa unalia? Pina alinitazama na kisha akaniuliza, unasemaje Rick? Tafadhali nakuomba usirudi tena hapa. Kwanza hapo ilibidi nishushe pumzi. Nikamwambia okay sawa, mimi nimekuelewa. Ingawa siwezi kukuahidi hilo kwamba sitakuja hapa, lakini umesahau simu yako. No, nashukuru. Asante. Sasa hapa akawa anataka kuingia ndani. Unajua nilivyokuwa namwangalia mpaka nikawa namuonea huruma. Basi kweli akaingia ndani na kisha mimi kabla hajaingia nilimshika mkono wake nikamvuta, nikamwambia Pina, marafiki tafadhali. Pina akanigeukia, akanitoa mkono wangu na kisha akaniambia, hakuna thamani ya sukari kwenye supu na hakuna thamani ya chumvi kwenye chai. Ili supu iwe tamu inahitaji chumvi, na ili chai iwe chai inahitaji sukari. Jua thamani yako na wapi unapotakiwa kukaa. Usikubali kufiti sehemu ambayo haustahili. Nakutakia usiku mzuri. Na pia asante kwa leo. Guys, nilimtazama huyu binti, macho yake ni kama na yeye vile ametoka kulia. Ila sasa nitafanya nini? Hataki kuongea na mimi. Wakati ndo naondoka, nilipishana pale na bibi. Ni wazi kabisa huyu ndo bibi yake. Na bibi huyu alikuwa ananitazama sana, lakini sikuweza kusema kitu. Sikuweza kabisa kusema kitu. Nilikuwa tu nina mawazo tayari kichwani mwangu. Mpaka niingia kwa gari, bibi bado alikuwa ananitazama. Nilifunga pale vioo vizuri, nikashika simu yangu, alafu ule uchafu wa Gabriela ule wote nikamtumia yeye mwenyewe. Yale ma screenshot, ma message yale yote nikamtumia Gabriela, alafu nikazima simu yangu. Nilipohakikisha simu imezimika, nikawasha gari, nikaanza safari ya kuondoka ile eneo, nikiwa nina maumivu sana moyoni mwangu kuhusu mambo yalikuwa yamenitokea. Maneno ya Pina yalikuwa yako moyoni mwangu. Nilikuwa nakumbuka namna anasali kwa utulivu na kumaanisha kile alichokuwa nakisali. Nilitamani Mungu anipe nguvu kusema ule ukweli wa moyoni. Sina nguvu ya kumkabili mke wangu. Matendo ya mke wangu ni makuu na yanatisha vibaya mno. Namuogopa mke wangu, sio kwa sababu labda ni mjanja, hapana, ila namuogopa kwa sababu mke wangu ni kinyonga. Sio kinyonga, ni nyoka, sio nyoka. Yaani nikikumbuka nilimuita mbuni, kumbe nilimuonea tu. Ndege ule mzuri kabisa mbuni. Huyu mwanamke sijui hata ni bora hata ukutane na kitu gani kuliko huyu mwanamke, haki ya Mungu. Moyo ulikuwa unaniuma vibaya mno, macho yanateseka, mwili unaumia. Uwepo wake kwenye maisha yangu ni mwiba. Na kila nikikumbuka yeye ndo mke wangu, nimefunga naye ndoa. Yaani hapo ndipo nilipokuwa naumia zaidi. Nilikuwa naumia zaidi ya mara 10,000 na mara 10,000 na mara 10,000. Nateseka nyinyi. Bora ningekuwa sijamuoa. Sikutaka kurudi nyumbani. Nilikuwa na hasira sana. Ingawa niliambiwa kwamba nitulie na Pina na niliambiwa kwamba nitumie hekima, ila kiukweli sikuwa na hekima kwa huu wakati. Na pengine ningefanya tukio la kutisha kuliko hata matukio yote hapa duniani. Ningemnyonga Max ndani ya gari yangu aisee. Kitu pekee nilichokuwa nakiwaza niende hotelini nikalale huko. Na hapa najua wazi sasa mke wangu anajua nini amekifanya. Kwa sababu si nimemtumia ile screenshot yake ya uchafu yale. Kwa hapo atakuwa anaelewa kwa nini sipo nyumbani. Kwa kama anasherehekea basi asherehekee vizuri, akae kijua kabisa kwamba mimi sio mbuzi wake wa kafara, mimi ni mwanaume wake.
Kipindi cha ndoa yangu, wakati tunawaza msimamizi na tukamchagua Max, mke wangu hakupinga hata. Kwanza ndo kwanza alifurahia akisema anafaa sana huyo. Mke wake ni mstaarabu, bila shaka atanifundisha vizuri. Kumbe wanakulana. Wakati mimi nahangaika kutafuta MC mtandaoni, tena MC mzuri, na yeye alisema kwamba ana MC wake mmoja hivi anafanya shughuli vizuri sana hapa mjini. Ni MC ambaye wanafanya naye kazi sijui sasa. Sasa kwa nini sasa atembee naye huyo MC? Na mpaka akakubali kuwa ndo MC wa sherehe ya ndoa yetu. Unajua tena hapo walifanya hata nianze sasa kukumbuka ukaribu wao. Namna wanapiga picha. Hata mimi bwana harusi sikuwa na picha nyingi kama mke wangu na MC. Yaani kwenye ndoa yetu vile mapicha yalivyotoka, mke wangu na MC ndo picha zilikuwa nyingi kweli kweli kuliko mimi mume wake. Na huyo Max sasa, sijui na hao wengine ambao mimi siwajui. Kinachonifikirisha vile ambavyo mimi nateseka, vile ambavyo mimi naumia. Kwa ina maana hawa jamaa wake zao hawa wanateseka na wanaume wao hivi? Kwani ndoa ni lazima? Yaani ndoa ni lazima kuumizana? Mbona rafiki yangu Willy na mke wake wanaishi kwa raha sana? Yaani unawezaje kuwa na watu uliolala nao kwenye ndoa yako? Hakuwaza mimi nikijua itakuwaje? Sio tu wao kuwepo kwenye sherehe. Achana msimamizi, MC. Hawa watu mpaka wanakuja kwenye ndoa yetu. Yeye alikuwa ni aibu. Hakuwaza kwamba mimi nikijua itakuwaje. Watu unaolala nao ndio wanakuja kuwa watu muhimu kwenye ndoa yetu. Ni bora hata wangekuwa tu wageni waalikwa. Yaani mtu uliyelala naye ndo anakuja kuwa MC. Uliyelala naye ndo anakuja kusimamia kwenye ndoa yetu. Serious? Kwamba mimi alinichukuliaje? I say msikilizaji, sitamani mwanamke mwingine aje afanye kitu kama hii kesi. Sitamani mwanaume mwingine uje ufanye kama alivyofanya mke wangu. Sitamani mwanamke mwingine uje ufanye kama alivyofanya mke wangu. Hata wewe mwanaume pia, kama unajijua wewe ushalala na mtu fulani na wewe ndio MC, kwa nini uende ukashereheshe kwenye harusi? Kwamba unamchukuliaje yule mwanaume ambaye anamuoa wewe mwanamke? Ushajijua umelala na mwanamke fulani, kwa nini uende ukasimamie ndoa yake? Baraka zinatoka wapi sasa kwenye hiyo ndoa? Maana si ndoa iliyojaa uzinzi na ushetani tu. Sawa, unaweza ukafanya siri unaficha, lakini utaweza kumficha hadi Mungu? Unaweza kumdanganya hata Mungu kwamba Mungu asione? Sio kweli. Heshimuni ndoa. Heshimuni agano hili la ndoa. Ndoa yako hiyo ni ndoa yenye baraka nyingi kutoka kwa Mungu Baba wa mbinguni. Wewe unaweza ukajifanya unamficha mwenzio, kumbe kwenye ndoa hapo kuna ex wako ndio ambaye kumbe ndo DJ. Kumbe kuna ex wako hapo ndo dancer kwenye hiyo ndoa. Kwa nini unafanya hivyo? Wewe unadhani siri. Lakini je, kwa Mungu unadhani siri? Wewe unavyomwalika ex wako, unadhani mwenzio akijua atajisikiaje? Kwamba mmemgeuza mwenzenu kituko, si ndio? I say, niliendesha gari, nilifika mpaka hoteli. Hoteli ambayo nilitaka kulala siku hii. Nilipofika nililipia na kisha nikapewa pale chumba. Mhudumu alinisindikiza mpaka kwenye chumba ambacho nilikuwa nimepewa. Nilimshukuru na kisha nikaingia ndani ya kile chumba. Wakati naingia ndani, nilikumbuka maneno ya Pina, sauti yake ya upole na unyenyekevu akisema kwamba Mungu akuongoze. Jiweke karibu na Mungu, atakupa sababu 10,000 za kuwa na furaha hata mambo yakiwa ni magumu zaidi. Jua tu kwamba Mungu yuko hapo na kuna mahali anataka ufike. Wewe ishi tu. Nilikumbuka haya maneno ya Pina.
Yaani nilijikuta mpaka natokwa na machozi msikilizaji. Nililia sana. Na hata nikakumbuka tena aliponiambia kwamba sukari haina thamani kwenye supu na chumvi haina thamani kwenye chai. Ili supu iwe tamu inahitaji chumvi, na ili chai iwe chai inahitaji sukari. Jua thamani yako, kaa unapotakiwa kukaa. Yaani kila nilipokuwa naikumbuka haya maneno nilijikuta nalia sana. Kwanza nilipiga magoti nikasema kwa Mungu kwamba Mungu, unanifahamu vizuri. Ninajua ninayo mapungufu mengi tu kama mwanadamu, lakini najua sina kitu kibaya nilichokitenda. Hata umenikutanisha na huyu mwanamke. Nilikuwa tayari kumlinda, kumtetea, kumpenda na kumfanya wangu wa maisha ili kutimiza kile kiapo nilichokula pale kanisani kwa jina lako. Lakini Mungu wangu, ni mwanamke gani huyu? Mbona yupo kinyume na wewe? Mbona yupo kinyume na jamii? Yupo kinyume hata na mimi Mungu wangu? Ni mwanamke namna gani huyu? Alinipitisha kwenye miba, kwenye moto, kwenye vipande vya chupa na nipo peku. Viatu vyangu anavyo yeye. Amenikata vipande vidogo vidogo kadiri vile awezavyo. Mungu, hebu nionyeshe njia. Mungu, hebu nivushe kwenye hili. Mungu nisaidie. Mungu ninayekutegemea, Mungu usiniangushe. Mungu naomba hekima zako. Ninakutegemea, ninakupenda na natumaini unanisikia babangu wa mbinguni. Yo Mungu wangu, yo baba, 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 nisaidie, nisaidie Roho Mtakatifu, mimi ni mtoto wako Mungu wewe. Kamwe sijawahi kukuacha kukuamini, nisaidie. Hapo msikilizaji, nililia sana. Na vile Pina alikuwa ameniambia kwamba ukipata muda wa kulia lia, ndo nililia sana. Maana kuna watu wanatafuta muda walau walie, lakini huo muda unaokosa. Ukipata muda wa kulia lia haswa. Mimi hiki chumba hii kwenye hii hoteli sitaweza kusahau. Ina machozi yangu ya kiume tena mengi sana. Nililia kuliko kawaida. Sikumbuki mimi kama kwenye maisha yangu nimewahi kulia kama ambavyo nilikuwa nimelia hii siku. Nilikuwa nimelia sana. Nililia kuliko vile nilivyowahi kulia tangu nizaliwe. Msikilizaji, kosea vyote ila usikosee kuoa. Na mbaya zaidi uje kujua kwamba umeshaoa, hapo ndo unajua hapa mimi nimekosea kuoa. Aisee, utajuta. Bora mchongo ushtukie mapema. Kwamba bana, mimi hapa kwenye kuolewa, kwenye hii ndoa, hapana. Huyu mwanaume simwezi. Au bwana, huyu mwanamke huyu kabla sijamuoa, huyu mwanamke mimi simwezi. Ni bora hilo ulishtukie mapema kuliko tayari ukiwa umeshaolewa uko kwenye ndoa au umeoa upo kwenye ndoa. Ndio unakuja kushtuka kwamba mimi huyu sio chaguo langu, siendani naye. Hiyo inakuwa imekula kwako. Tena hususan ndoa hizi za Kikristo. Hey. Mpaka kifo kiwatenganishe. Gabriela alivyokuwa mcheshi, Gabriela mke wangu alivyokuwa mzuri, mwenye pesa, anavyojifanya kuniita kila muda mume wangu, mume wangu, dadi, dadi, baby nyingi. Kumbe hakuna kitu. Mimi ni kivuli tu kwenye maisha yake. Mimi sio uhalisia wa maisha yake. Mapenzi anayogawa na ana mapenzi anayopata huko nje ni makubwa kuliko ambayo mimi nampatia. Huyu mke wangu alijua kunifunga macho sana kusema ule kweli. Kuna watu ni wazuri, tunawapenda na ni watu wema, ni watu ambao wamependeza na tunatamani kuwa nao wakati mwingine. Kumbe watu hawa ndani yao wenyewe wameoza. Simaanishi watu wote wazuri wameoza, la hasha. Lakini baadhi yao wanatumia uzuri wao, wanatumia umaarufu wao, wanatumia mambo mengineo mazuri mazuri kama kivuli tu cha kuficha yaliyomo ndani yao. Pengine wasingekuwa na hivyo vitu, wangekuwa chakaramu, mimi nakwambia. Mke wangu ukimwona hivi, huwezi kumfikiria. Hata mimi sikutaka kumuoa, sio eti kwa sababu ya haya, ni moyo wangu tu haukutaka huyu awe mke wangu. Na hapo mkumbuke ilikuwa ni kabla hata Pina sijamuona. Mi Pina nimekuja kumuona tayari nimeshafunga ndoa kanisani, ile natoka kanisani ndo namuona Pina. Lakini kabla ya hapo, kabla sijamuoa mke wangu, mimi sikuwa namuona kabisa kama huyu ni mke wangu. Sikuwa namuona kabisa. Yaani jicho hilo la kusema huyu mimi ni mke wangu wa maisha, sikuwa naliona. Na ndio maana mpaka nampatia mimba, sikuwa nimemuoa. Kuna kitu tu moyo wangu ulikuwa unakataa. Na sio kwamba nilikuwa na mchepuko, hapana. Na hata aliponiambia kwamba ana mimba, hapo ndo nilianza kujihisi tofauti. Kumbe hii ilikuwa ni ishara tu toka mwanzo kwamba hapo usioe. Msikilizaji, kama kwenye maisha yako usipuuze hisia zako juu ya kitu fulani. Na pengine sasa unapitia na pengine sasa hivi unapitia kama ambacho mimi nakipitia. Huenda ukawa unajutia kwa sababu ulipuuza kitu fulani au ulipuuza ishara fulani. Kumbe Mungu alikuwa anajaribu kukusemesha na kukuvusha hapo, lakini wewe hujui.
Unajua Mungu anaweza akazungumza na watu wake kwa njia nyingi sana. Hisia zile za ndani, ndoto, maono na hata kupitia maneno ya mtu mwingine au hadithi ya mtu fulani. Mfano umekaa unafikiria, mbona sijalipa zaka? Kwanza hata sio hata umuhimu, sitalipa, nitalipa mwakani. Siku utakayowaza hili, unakuta unaingia mtandaoni unakutana na zaka. Unaenda status unakutana na mtu kaposti mema ya zaka. Ukizunguka huku unakutana na zaka, alafu bado tena unapuuza, hutoi zaka. Sasa wewe unafikiri umefanya nini hapo ndugu yangu? Kwa hiyo nilitumia muda pale nilipokuwa nimekaa, niliwaza sana, na kisha baada ya kulia sana nilijikongoja nikashika simu yangu. Kusema ule kweli, nilitamani sana nisiwashe hii simu, lakini inatakiwa nimpigie Pina. Lakini roho yangu ikawa inakataa kabisa kwamba usifanye hivyo. Kwa nikakaa pale kitandani nikiwa nakumbuka vile ambavyo namtoa out mwanamke wangu, vile nasikiliza mtoto anacheza tumboni, nakumbuka nilivyokuwa nina hamu na mtoto azaliwe, vile nilikuwa nacheka na mke wangu, nafanya kila kitu nyumbani, nyumba iwe na furaha, nafanya kila kitu nipate baraka za mke wangu. Sasa hapa kuna baraka kweli? Alikuwa anapata hata muda kweli wa kuniombea kweli huyu kwa mtindo huu? Kila nikikumbuka mahusiano yangu na mtoto tumboni, nabaki hoi. Yale mambo ya kizungu yale mke wangu, madeko yake yale ya kitandani, mahaba fulani hivi kitandani, sebleni, kazini. Yaani kila nikiwa naye anaringa. Mume wangu, mume wangu. Nilijikuta nyie nalia kwa nguvu nikiwa nasema ushenzi huu jamani. Wewe mwanamke ni mshenzi sana. Hufai kabisa. Yaani umechezea moyo wangu, umechezea hisia zangu. Gabriela wewe ni shetani, jini kabisa wewe. Oh, Mungu wangu. Kiukweli nililia kwa maumivu makali mno. Sikumbuki kama nililala huu usiku. Pengine ni ya kawaida, ila kwa mwanamke wangu kufanya haya nilitetemeka. Sikutamani tena kuendelea na hii ndoa, sikuwa natamani, na nilijizuia sana nisimtafute kabisa Pina. Na niliweza hii siku, maana sikutaka kabisa kuwasha simu. Niliweza. Lakini usingizini nikawa vile alikuwa ananijia. Mida ya saa 11 ndio usingizi ulikuja kunichukua. Nilijisikia amani walau kupata hata usingizi huu, kusema ukweli. Nilipokuja kuamka, nikaoga, niliagiza chakula, lakini baada ya kufika nilishia tu kile chakula kukitazama. Ile nawasha simu mpaka inaganda, simu ina stuck, ma message yanaingia, ma notification kwamba nilipigiwa, Nimetafutwa sana na mke wangu, nimetafutwa na mama yangu, nimetafutwa na baba yangu, nimetafutwa na Giana, mama babu, Willy, baba mkwe, mama mkwe, yani nimetafutwa kupita kawaida. Kwanza nilishusha pumzi na kisha nikasikia tena simu inaita. Alikuwa ni mama yangu. Nilipopokea tu nilisikia mama anafoka kweli kweli. Mama anaanza kunifokea mimi kwamba hivi ndivyo nilivyokulea wewe, kulala nje ya nyumba yako. Umewahi kuona babako analala nje bila sababu maalum? Kwa nini unakuwa na tabia za ajabu ajabu namna hii? Mke wako anakuhitaji, anataka mpaka kufa, wewe haupo. Wewe mwanaume namna gani wewe? Huyo mama yangu mzazi, kwanza nilishusha pumzi, macho yalizidi kuchoka. Hakuna mtu anajua nini ambacho mimi nakipitia, maana familia yangu sijawahi kuambia kitu chochote. Mara hii mimi naonekana kama vile nataka kumuua mke wangu. Nikamwambia mama, naomba unisikilize tafadhali. Sina muda wa kukusikiliza, hebu fanya haraka njoo hospitalini. Na sijui utatazama vipi wakwe zako. We mwanangu umekuwaje mpaka mnampoteza mtoto? We haupo, umeniangusha sana. Hapo mamangu ananisema. Sasa mimi mpaka unajua mpaka nilichoka. Kwanza sijui ni nini kimetokea mpaka mimba imetoka kwa Gabriela. Maana mama akasema mpaka nimepoteza mtoto mimi sipo nyumbani. Kwa mama akawa amekata ile simu. Mama hata hajanisikiliza kabisa. Niliumia. Niliumia kwa sababu nimeona hakuna atakayeweza kunijali mimi. Hakuna mtu atakayeweza kuwaza kwamba mimi napitia nini. Mara zote sisi wanaume ndo tunaonekanaga kama vile tuna matatizo, kumbe haiko hivyo. Nilijikuta naumia kuona mamangu hanisikilizi. Huyu ndo mamangu mzazi, yeye ndo anayepaswa kuweza kunisikiliza. Lakini mamangu hana hata muda wa kujua kwamba mimi nimepatwa na nini. Kuhusiana na mimba ya Gabriela iliniuma sana. Ni kweli nimegundua ile mimba sio yangu kupitia message, na sijui kama huyo aloambiwa hiyo mimba ni ya kwake, ni ya kwake kweli.
Kutokana na tabia za mwanamke wangu? Sijui. Lakini Mungu peke yake ndiye anayejua nini ambacho nakipitia kwenye ndoa yangu. Mpaka namuoa huyu mwanamke ni kwa sababu sikutaka kukataa hii mimba. Sikutaka kulea mwanangu kihuni, nilitaka kuwa baba. Nilee na kuitunza hii mimba. Roho yangu iliniuma kwa namna fulani kwa zile heka heka, kumpatia mwanamke kila anachokitaka, kuanzia chakula na hata nilikuwa naandaa wakati mwingine, kumbe nilikuwa najitesa bure tu, mimba haikuwa yangu. Lakini mtoto hana hatia. Kama sehemu ya maisha ya mtoto huyu, kusema ukweli, niliumia. Lakini mbele ya Mungu wangu naamini kabisa ya kwamba huyu mtoto mimi hakuwa wangu. Sikuwa natamani kabisa kumuona Gabriela kwenye macho yangu. Sikuwa natamani. Lakini sasa nitafanya nini? Natakiwa nikaonekane huko hospitalini. Na ndo tutapata muda sasa kufanya mambo mengine, kuamua juu ya hii ndoa. Kitu pekee ninachowaza hapa ni kuachana na mke wangu na kila mtu aishi maisha ambayo yeye ameyachagua. Sikutaka tena kuendelea na hii ndoa. Kama ndoa inasema tutengane mpaka kifo, mimi hilo sitaki kulisikia. Nikatoka pale nikajikaza haswa. Nilifuta pale machozi yangu kiume, niliweka pale mambo yangu sawa hapo hotelini manake, na kisha nikaondoka zangu. Niliendesha gari nikiwa na mawazo mengi mno. Nilikuwa na mawazo kusema ule kweli msikilizaji. Hata Pina pia sikumtafuta. Sikumfikiria kwa sasa, maana tena mambo yameshakuwa mengi. Ndio yale aliyosema kwamba kuna muda unatamani kulia. Mambo yanakuzonga, ndo kama haya mimi mambo yananizonga. Nakumbuka nikiwa niko barabarani, shemeji yangu Giana alinitumia ujumbe kwamba shemeji yangu uko wapi? Huku hali sio nzuri. Sijui mnapitia nini kwenye ndoa yenu, mkeo alipoteza fahamu. Mimba imeharibika tangu usiku, tunahangaika, we haupo. Kuna shida gani shemeji? Msikilizaji, sikuweza hata kumjibu kwa maana kwamba Isa anajua huyu ni rafiki yake, ni lazima tu anajua uchafu wa shoga yake. Basi mimi niliendelea kuendesha gari mpaka nilipofika hospitalini. Niliuliza kuhusu mke wangu, vile naenda kukutana na baba na mama mkwe, halafu kwa nyuma yao naona kabisa baba na mama yangu. Nilisalimia pale, shikamoni wazee wangu. Baba mkwe ndiye alinijibu. Huyu mama ilinitazama tu, akaniuliza, wewe unataka kuniulia binti yangu, si ndio? Hapo kwanza mimi nilishusha pumzi, nikamwambia nisamee mama. Haikuwa kwa namna hiyo. Mama mkwe akaniambia mwenzako anakutafuta, hupokei simu, na mwisho wa siku unamzimia kabisa simu, anahangaika kupambania uhai wa mtoto wenu. We haupo. Nilikupa binti yangu ili umuue, si ndio wewe kijana? Unafikiri kwamba una uwezo wa kumfanya hivi binti yangu eh? Na bahati yako binti yangu ni mzima. Ungenieleza vizuri Londrick. Nakupenda kwa sababu najua nimepata kijana anayejitambua kwa binti yangu. Kumbe we hakuna kitu kabisa kichwani mwako eh? Kama umpendi binti yangu si umwache, kwani lazima? Hapo msikilizaji, mimi nilihamisha tu kichwa chini. Baba mkwe alisema, mke wangu, hayo maneno unayozungumza ni makali sana. Hujui huyu kijana alipatwa na nini. Sasa tusubiri mwingine aendelee vizuri, tukae na watoto hawa, tuzungumze nao, tuwaelekeze maisha. Tafadhali mke wangu, usitumie maneno makali. Nyie, huyu mama alilia, alisema mume wangu, uliona hali ya mwanangu lakini huyu baba ilibidi amtoe mke wake. Mimi nikabaki pale nimechoka. Na wakati huo mamangu na baba na wao pia walinifikia. Mama alinitazama akasema, umeona sasa mwanangu? Umeona eh? Kwa nini tugombane, sisi ni familia? Hapo nilipoinua uso wangu nilisema tu, mama, nimechoka sana. Mnaniumiza sana na maneno yenu. Hakuna anayejali kuhusu mimi. Hakuna anayejali mimi nimelala wapi. Hakuna anayejali mimi nimetokewa na nini. Wote mnanilaumu. Sasa hii ndio maana ya kuwa mzazi. Hii ndio maana ya mtu kuwa karibu au mtu anayejali familia yake. Wazazi wangu, mbona mnakuwa hivyo? Hapo baba alinitazama, akanyosha kidole na kisha akasema, mwanangu, upo sawa kweli? Macho yako, uso wako baba. Hapo nilimkatisha baba alichokuwa nataka kukisema. Nilijikuta kwa uchungu pale pale, chozi linanitoka. Babangu alinikumbatia. Alinikumbatia kwa uchungu mno mzee wangu, akaniambia, tulia mwanangu. Wewe ni simba wangu. Wewe ni jasiri. Wewe ni mtetezi na wewe ni rafiki yangu. Hebu acha kulia tafadhali. Na kuomba acha kulia kama kidume. Mama alipoona hivyo, Akashusha ile hasira yake, akasema, mwanangu kuna nini? Mbona kama vile unanichanganya? Mke wangu, hebu wewe kaendelee na mgonjwa, mimi natoka nje na kijana wangu, nahitaji kuzungumza naye. Pole mwanangu, nisamee sana mwanangu. Mi hapo mama nilimtazama tu, lakini kuna jambo nilipata kupitia haya mambo. Wazazi wetu wengi hawajui tabia za watoto wao. Wazazi muda wote wapo tu kwa ajili ya kutetea mtoto, na pengine tabia hizi kuanzia mtoto anakuwa nazo, lakini wewe tu umekaa kuangalia tu mazuri na vile unajua kulea, basi unaona kabisa umemaliza. Watoto hujifunza mengi sana kwa watoto wenzao. Watoto hujifunza mambo mengi sana kwa majirani, kwa jamii inayowazunguka na hata huko mashuleni. Mzazi peke yako hautoshi kumlea mtoto. Ukisikia jambo kuhusu mtoto wako, au amefanya au hajafanya, jitahidi ufuatilie na usiishie hapo tu. Tafuta namna nzuri ya kumkanya na kumfundisha ili awe mtoto mzuri kwa wengineo na kwa ajili ya kesho yake pia. Wazazi wengi ukimpa changamoto za mtoto anakuwa ni mkali, anakuona kama ni mchawi wa maisha yake, na usikute ni kweli mtoto anaharibika. Kumbuka ni mtoto wako akiwa tumboni, ni mtoto wako akipata matatizo, lakini mtoto wa wote akiwa amezaliwa na yuko sawa, hana tatizo lolote, huyo ni wa wote, yani jamii nzima. Tazama wazazi wa mke wangu, hawawazi hata mtoto wao pengine kanikosea mimi au nimepata matatizo mimi. Wote wanafikiri kwamba mimi ndo mkorofi, kitu ambacho kimezidi kuniumiza roho yangu kusema ukweli. Yaani nimeumia zaidi na zaidi. Sasa mimi na baba yangu tulianza kutoka pale. Wakati tunatoka nilikutana na Giana pamoja na mama Babu. Giana aliponiona tu akauliza, Shem, salama kweli? Na ndio mtu wa kwanza kuona kwamba kama kwa upande wangu haiko sawa. Nilikumbatiana naye huyu shemeji, nikamwambia shemeji, tutazungumza. Nataka kwanza kuongea na baba. Shemeji yangu alinitazama tu na kisha akaniambia kwa upole, sawa, mimi napeleka chakula, tutaongea shemeji yangu, be strong. Super Shem, please you are strong. Kinyonge sana nikatabasamu. Basi nikatoka pale na mzee. Tulipata mahali tukakaa. Baba alinitazama na kisha akaniambia, kijana wangu, ni wazi kuna kitu kimetokea, tafadhali hebu kuwa mwazi, mimi ni baba yako. Tunachokizungumza hapa na kuomba kitakuwa ni baina yetu. Kama hutaki mama yako ajue, nataka kukusaidia hata kwa mawazo tu. Hapo kwanza nilitabasamu, lakini machozi yalinitoka, alafu nilifumba macho yangu na kisha nikamwambia baba, jana nimegundua kitu kibaya sana kwa mke wangu. Mke wangu ana mahusiano na wanaume wengine, tena wanaume ambao ninawafahamu, na ndiye aliyekuwa baba wa huyo mtoto ambaye mimba imeharibika. Oh, no, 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 no. Why? Kwa nini linatokea hili? Ni nini hiki sasa, Mungu wangu? Nikamwambia baba, naumia. Baba, mimi naumia. Nateseka kijana wako. Hii sio ndoa baba, imekuwa ni ndoano. Sasa hapo namna nalia, labda hata baba moyoni mwake nahisi alikuwa anasema, mbona kama tulikuwa tunaona hili jambo dogo, kumbe kijana wangu anapitia mambo mengi sana. Unajua baba kwanza alinikumbatia kwa upendo sana na kisha aliniachia nilie mpaka pale nilipotulia. Nakumbuka babangu aliniambia maneno haya, aliniambia, kijana, wewe ni kijana wangu Londrick. Wewe ni mtoto wangu. Nimekulea kwa upendo mwingi sana. Nimekulea kwa namna nzuri sana mwanangu kipenzi. Wewe ndio tegemeo langu katika haya maisha. Kwenye hii dunia unatakiwa utambue kwamba kuna gharama kubwa sana kuwa mwanaume. Kuwa mwanaume sio lele mama. Tena sio mwanaume tu, bali mwanaume anayejua nini maana ya maisha. We bado ni kijana na mke wako pia bado ni binti. Kama mzazi sitaweza kukushauri tofauti na hapa ninavyokushauri sasa hivi. Ujana una mambo mengi. Ujana una vitu vingi. Ujana una mambo ya kila aina mabaya utayapitia kwenye makuzi yako tofauti tofauti. Wapo wenye wazazi lakini wanajilea wao wenyewe, wazazi hawana muda. Wapo sio na wazazi na wana maadili mazuri. Sasa hiyo ndo dunia. Mungu aliliona hili, sawa, akatufundisha kwenye maandiko yake Ya kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla sijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Maandiko hayo hayo yaliendelea kusema, basi kimbia tamaa za ujana na utafute kupata haki, imani, upendo na amani pamoja na wote wamwitao Bwana kwa moyo safi. Sitakwambia kuwa mke wako ni mbaya sana, ila nitakushauri ujaribu kumsaidia mwanamke wako. Utakaa hapa unalia, mtoto sio wa kwako na hakuumi hata kidogo, ila sisi familia, ndugu na jamaa wengine wote tunaumia, tunaguswa na kupoteza kwako, kwa sababu tunajua kwamba yule ni mke wako, tena ni mke wako wa ndoa, kwa tunajua kabisa ile mimba ni ya kwako wewe. Sio, unanielewa mwanangu? Kitanda wanasema hakizai haramu. Hata kama angezaliwa wewe ungekataa, bado watu wangekupongeza. Unajua mtoto ni baraka, mtoto ni mafanikio. Huwezi kujua mke wako maisha yake ya zamani, pengine maisha yake hajamalizana nayo, yanamuandama mpaka kwenye ndoa. Jaribu kukaa na mke wako au familia, tukae pamoja, tuyaweke haya mambo sawa. Mungu hapendi watu waachane. Mungu hapendi watu wapeane talaka. Kama kuna nafasi ndani ya moyo wako, tafadhali tukae na familia, tumsaidie na nyie tuwasaidie. Lakini kijana wangu, nitapenda kusikia zaidi mwanangu, kukusikia zaidi wewe, kwa sababu huu sio muda wake. Nenda kwanza kamuone mwenzio, ujue anaendeleaje, alafu mambo mengine tutazungumza. Fanya hili tukio kiubinadamu, acha hizo hasira. Sawa? Fanya hili jambo kama rafiki yako, usimwone kama mke wako, muone tu kama rafiki yako, ni mtu ambaye unalala naye kitandani. Sawa mwanangu? Ndoa ni pamoja na kuwa na misuli imara ya kiume. Wewe ni mwanaume na yule mwanamke yuko chini yako. Jaribu kumfanya mke, mpe mipango yako na umwambie nini ambacho unakitaka. Ndoa yako ya miezi mitatu minne hii tu mwanangu, tafadhali ndoa yenu hebu ipatieni muda, mshirikisheni Mungu zaidi awatengenezee hii ndoa yenu. Mtazini hadi lini? Kijana wangu, unataka kuacha ndoa, unataka kwenda kuzini? Sio kwamba sijui unaumia, najua kwamba unateseka, najua unahangaika kwenye ndoa, lakini mwanaume hakimbii nyumba yake yeye mwenyewe. Mwanamke atakupanda kichwani. Hapa nilikuwa namtazama huyu mzee afu nalia, machozi yananitoka. Nikamwambia baba, siwezi. Siwezi. Baba, sijawahi kukukatalia kitu, lakini nakwambia ukweli kutoka moyoni mwangu. Naumia, naumia na siwezi. Yaani hilo unaloniambia nifanye, siwezi mzee wangu. Kijana wangu, hebu usibishane na mimi baba yako, sawa? Nakuomba ujikaze mwanangu. Na nakuahidi hili jambo mimi kama baba yako nitaliweka sawa. Jikaze, usilie. Rafiki yake yuko hapa, sawa? Mimi nitaenda kuzungumza naye. Na tafadhali sana, leo usilale nje nyumba yako. Wewe ni mwanaume. Hapo nilikuwa namsikia baba anavyozungumza. Nilikuwa najaribu nimuelewe, lakini ilikuwa ni ngumu mno mimi kumuelewa. Nyie, inaumiza moyo. Nakumbuka babangu alinipiga piga mgongoni kwangu, alafu alianza pale kuondoka, lakini walau nilikuwa na nafuu kifuani mwangu. Rafiki yake alifika na kisha aliniita shemeji. Nikamtazama kwa hasira afu nikamuuliza, kwa hiyo wewe ulipanga kuniambia lini ushenzi na ujinga wa rafiki yako? Maana hutakiwi kuniambia kwamba eti hujui kuhusu tabia za ajabu za mwanamke za rafiki yako. Ah, shemeji una maana gani? Mbona mimi sijui kitu? Kwani amefanya nini? Nikamwambia sikiliza Giana, nakuamini sana na nakuona kabisa wewe ni mwanamke mwenye heshima, una hofu ya Mungu, unaweza kumuongoza mwenzako. Kwa sitaki kuamini kabisa kwamba wewe mwanamke wewe wema wako huo, alafu mwenzako yule anakuwa na tabia mpaka shetani mwenyewe anakaa pembeni anashangaa kwamba huyu ni kiumbe gani? Maana kwa shetani hayupo, kwa Mungu hayupo.
Nisikilize Giana. Natamani niongee maneno mabaya zaidi, lakini unajua nini? Ni kwa sababu nakuheshimu sana. Kama ni tabia zenu, nikuombe tu kitu kimoja, na kuomba mbadilike. Kama ni Gabriela ndo ana ushenzi ule, basi wewe hufai kuwa rafiki yake. Lakini mimi naamini mpaka mtu unakuwa rafiki yake, maana ni kwamba matendo yenu mnaendana. Nisikilize Giana. Mimi ninachokiamini, kwa sababu rafiki wa kweli atamvusha mwenzie awe kwenye njia salama, au na yeye aende upande mwingine. Sio kuitana tu dada, mnaitana twin, mnaitana BFF, mara sijui ndugu yangu, kumbe upumbavu mtupu. Uwe na siku njema shemeji. Hapo shemeji yangu Giana alichoka. Sasa pengine na yeye ni kama vile wazazi. Unajua kuna watu wapo vizuri kwa kuficha mambo yao. Mke wangu pengine kuna mambo anamficha rafiki yake. Lakini mimi sikujali, nikawa tu naendelea na safari yangu ya kurudi ndani hospitalini, nikamuone huyo mtu wa roho yangu. Sasa wakati nimeinamisha hivi kichwa changu, nikakutana mama Babu. Mama Babu alinisimamisha akaniambia, pole sana kijana wangu. Kwanza unajua nilimtazama huyu mama ni mstaarabu, afu ni mzuri sana, ana upendo sana. Nilijikuta tu namkumbatia pale, nikamwambia, kwani nini kilitokea mama Babu? Nini kimesababisha mtoto amepotea mpaka mtoto amefariki dunia? Mimi nilikuwa niko jikoni, ghafla nikasikia mtu analia. Wakati natoka alikuwa tayari ameanguka na anatokwa na damu. Ndo nikaomba msaada kwa mlinzi wa kupata gari na kisha ndo nikawataarifu nyumbani. Pole sana mama Babu, nilipaswa kuwepo nyumbani. Mwanangu, nakuhurumia sana. Naona vile ambavyo unajisikia. Unajua nini boss? Ajabu sana. Unajua wapo watu wengine wanapenda kuweka watu wanaowapenda, wanaowaamini, wanaowafurahia kama akiba tu. Wakifanya mambo yao, wakimaliza, wale wanaowapenda wanatumika kama vile kivuli kuziba nafasi kipindi wao wana uhitaji huo. Ukitumika kama akiba, jitahidi sana kukubali hali hiyo ili uoze. Ukioza utanuka sana, harufu mbaya. Yeye anaporudi kwako anakuta tayari wewe umeoza, hufai, umebadilika tabia. Hawezi kukugusa, hawezi kukusogelea kabisa. Najua huelewi inamaanisha nini. Badilika. Mtu akikuumiza badilika. Siku nyingine ajue kabisa kwamba wewe ni dhahabu anayoichafua na inagoma kuchafuka. Usikubali alichokufanyia jana afanye na leo. Jana alikuacha ovyo, leo akukute imara. Kuwa imara zaidi ya siku zote. Asante bosi wangu, ni hayo tu. Unajua mimi nilimshangaa huyu mama, sijui hata alikuwa anamaanisha nini kusema ule ukweli. Wakati huu nilikuwa nimechanganyikiwa kusema ule ukweli. Kwanza nilishusha pumzi, nilimtazama tu akiondoka huyu mama. Nilimwacha huku nikawa natafakari kile alichokuwa ameniambia. Mimi nikaendelea na safari, niliingia mpaka ndani, nilimwona mama yangu na baba wakizungumza. Mimi sikujali hata wanaongea kitu gani. Nilipitiliza tu moja kwa moja mpaka chumbani kwa mwanamke wangu. Huyu mke wangu muuaji. Maana hata kumuita mke wangu naona kama vile inogi. Nimalizie tu mke wangu muuaji. Nilipofika mlangoni, nilisimama kwa muda. Nilikunja ngumi hivi kwa maumivu sana. Nilifuta machozi. I say, nikasema nikifika huko ndani mimi nisilie, nisiwe mnyonge, niwe jasiri kama babangu alivyonieleza. Niliingia ndani, Gabriela alikuwa yuko kitandani, ukimtazama hivi alikuwa amechoka kweli kweli, amechoka haswa. Nilimtazama kwa hasira, maana ndo namuona, na aliponiona akasema kwa huruma, mme wangu, mme wangu, umefika mme wangu. Nilimtazama afu nikamwambia, hebu acha kujitoa akili, mshenzi wa tabia wewe. Nani mume wako? Mimi ni mume wako? Mimi ningekuwa mume wako, ungekuwa unanifanyia hayo unaonifanyia? Unaleta kwenye ndoa yetu hawara zako. Hivyo wewe kweli una akili wewe? Please baby, daddy, please usiseme hivyo. Tumepoteza mtoto na maumivu, tafadhali. Naumia mme wangu, najiona mjinga, najiona mpumbavu, nimekosea sana, lakini unajua mimi nakupenda. He? Wewe unanipenda mimi? Wewe unanipenda mimi? Kwa hiyo huku ndo kupenda. Kufanya mapenzi ovyo. Kufanya mapenzi mpaka mtaroni na wanaume wengine ndo kunipenda, eh? Mpaka dokta ambaye kwake mimi nilijitwisha aibu yako.
Nilijitwisha zigo lako la misumari. Kumbe mlikuwa mnaning'onga tu na dokta. Huna aibu hata kidogo. Huna aibu. Shame on you. Alafu umekaa hapa unasema mtoto. Mtoto gani unamzungumzia wewe? Mtoto ambaye kila mtu unamwambia kwamba ni babake, kila mwanaume unayelala naye unamwambia ni babake. Hivi Gabriela, wewe ni mwanamke kweli? Mbona wanawake wenzako wana huruma? Mbona wanawake wenzako wana aibu? Wewe ni nani kwanza eti? Wewe ni nani? Alafu eti na maumivu, maumivu, maumivu. Wewe unaijua maumivu wewe? Unaijua maumivu ya mwanaume ambaye mke wake anadinywa dinywa ovyo? Yaani kama vile kitu cha bure yani. Hata kama unatoa sadaka itolewi hivyo. Wewe ngoja kwanza. Wewe una maisha mazuri ambayo kila msichana anayatamani. Mungu amekupatia na ndoa, Mungu amekupatia na mwanaume, mimi hapa mkamilifu uliyemtaka kwenye maisha yako, mimi hapa. Dadie, bedmate, honey, sweetheart, my love bye, ndio unavyoniita? My carpenter, my tomato, my nini, my chips. Haya, ndio unavyoniita? Maana mimi ndo nimekamilika mwanaume wako. My banana, my apple darling chupling. Haya, kumbe huna lolote. Labda nikwambie kitu kimoja. Sitaki kukwambia maneno mabaya. Hapo ulipo kitandani na kuona kabisa utakufa. Na utakufa watu wakahisi kwamba mimi ndo nimekuua. Kumbe umalaya wako ndo umekuua. Sijui umenielewa mshenze. Hii ndoa kati yangu mimi na wewe haipo. Narudia tena, ndoa kati yangu mimi na wewe haipo. Ukitoka hapo hospitalini nenda kwenu. Ole wako uende kwangu. Maana hata mama yako pia ameshasema hakukuleta kwangu nikutese. Sikutaki Gabriela. Sikutamani. Unatia kinyaa. Unatia kichefuchefu, unatia aibu. Yaani wewe mimi leo hii naanzaje kusema mbele za watu wewe ni mke wangu? Ni aibu. Ni aibu. Unajua ule wimbo alioimba msanii nani yule? Rayvanny, unajua? Unajua? Kama hujui kuna ule wimbo mwingine ameimba dogo nani, Dogo Pattern juzi juzi. Sikutaki, sikupendi, mimi na wewe mapenzi sasa basi. Sikutaki we, sikupendi we, mimi na leo mapenzi basi. Bwana msikilizaji, utamu unazidi kunoga, tukutane katika sehemu ya 4. Bwana huyu jamaa amemkataa mwanamke wake wa ndoa na akamwambia kabisa kwamba hamtaki. Unanitaka basi nitongoze, unanitini oh, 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 unaniki basi nitongoze. Bwana, mimi naitwa Ankojay, mzigo mtamu kutoka kwake Agata Queen of Stories, mzigo unaitwa Lonely Love of My Life. Bwana, kwa heri, tukutane katika sehemu ya 4.